Shalom, Bwana Yesu awabariki. Haleluya. Bwana awabariki sana wapendwa. Na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Najua tuko katika mfululizo wetu wa mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu. Na leo nimepata swali ambalo limenilazimu kuja emergency ili kuja kulijibu hili swali. Na hili ni moja miongoni mwa swali nzito na nimeliona ni swali nzito na ni swali la muhimu sana. Kwa hiyo sikutaka kulimezea mate. Unajua kuna maswali mengine huwezi kulimezea mate, lazima ukalijibu haraka. Na mimi nataka sana maswali. Na daima huwaga nawaambia hivyo. Jamani, mnaposikia mafundisho kuna mahali uelewe, uliza swali ili kwamba uelewe zaidi. Sababu kuna wengine hawawezi kuuliza, lakini wewe unapouliza, napojibu, ninajibu pia na maswali yao bila kujua. Kwa hiyo unaweza ukaulize swali na ukawa umesaidia watu wengine wengi zaidi. Kwa hiyo ulizeni maswali. Nina haja ya swali zenu ili muelewe neno, nisije pia nikahukumiwe siku moja. Kuna ndugu ambaye ameuliza swali hapa. Akauliza kuhusu kuzimu ya milele. Ikoje kuhusu kuzimu ya milele? Swala likoje hilo? Je, kuzimu kama sio ya milele, mbona hivi, mbona vile? Akanipa na vesi mbili hapo ambazo ameandika Ufunuo 20:10 na Marko 9:44. Kwa hiyo nikaona hili ni swali nzuri mno na ni swali nyeti ambalo lazima kulijibu kwa haraka iwezekanavyo. Na hii ndio sababu Bwana ameweka huduma tano katika kanisa, ili kwamba hizi huduma ziweze kusaidiana na kila mtu akajue kucheza nafasi yake. Ina maana mwalimu acheze kama mwalimu, mwinjilisti acheze kama mwinjilisti, na kila mmoja Bwana anampa ufunuo kulingana na mapenzi yake. Kwa hiyo haya nitakayowaambia hapa ni mafunuo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ninaomba kitu kimoja, nitakuwa very quick katika hili swala, naamini mtaelewa, tena mtaelewa, sababu hivi punde tu kuna mkutano ambao tutakuwa hapo baada tu kama masaa mawili ama masaa matatu. Kwa hiyo lazima niwe haraka kidogo ili kwamba nipate muda kwenda kwenye mkutano, sababu nina plan kesho niendelee na mafundisho ya Roho Mtakatifu. Nimekuja tu hapa haraka haraka kujibu hili swali la kuzimu ya milele. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa hiyo nasema karibuni sana ndugu zangu, ili msikilize hili swali, na naomba muwe makini sana wakati wa kunisikiliza. Kitu cha kwanza nataka mfahamu kitu kimoja. Milele ni nini? Milele haina mwanzo, haina mwisho. Sawa? Milele ni kitu ambacho hakina mwanzo na ni kitu ambacho hakina mwisho. Kwa hiyo katika umilele hakuna mwanzo na katika umilele hakuna mwisho. Hilo nafahamu, sote tunalifahamu ya kwamba umileleni hakuna mwisho wala hakuna mwanzo. Sasa nitasoma vesi nyingi, bado sijaanza kusoma. Ninaeleza kwanza alafu nitarudi kwenye verses. Sasa unapofikiri kwamba kuzimu watu wataugua moto milele, unataka useme ya kwamba kuzimu haikuandaliwa, haikuumbwa, ilianza kabla ya mwanzo. Ndo maana yake. Sababu umileleni haikuwepo kuzimu. Kama tujuavyo sote, Biblia inasema Bwana akaandaa kuzimu kwa ajili ya shetani na malaika zake. Hawa watu wengine watatupwa kuzimuni kwa sababu tu ya kutokutii neno. Lakini kiukweli wa mambo, kuzimu haikuundwa kwa ajili ya wanadamu. Kuzimu ni upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu aliunda kuzimu ili kumwadhibu shetani na malaika zake ambao wanasumbua wanadamu, na alianza fujo tangu huko. Kwa hiyo kuzimu haiwezi ikawa ya milele, haiwezekani kuzimu kuwa ya milele. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu ilianza. Kuzimu ina mwanzo, na kila kitu kilicho na mwanzo kina mwisho wake. Uzima wa milele unapatikana tu katika mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo. Ni kwa Yesu peke yake ndio kuna uzima wa milele. Katika dhambi hakuna uzima wa milele. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti maana yake kutengana na Mungu milele. Usiniambie, oh, ina maana nafsi pia itakufa. Ndiyo. Achana na haya mauti ya kwanza. Kuna mauti ya pili ambayo yatakuja. Na haya mauti ya pili yatakuwa mauti ya nafsi. Hizi nafsi ambazo zinaungua mwili kwa sasa hazijafa, lakini zitakufa. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Nafsi itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo unaposema kwamba kuzimu ni ya milele, unamaanisha pia kwamba dhambi ni ya milele. Sababu achana tu na kuzimu, usiongee kuzimu tu, sababu unapoongea kuzimu unaongea kuhusu matunda ya mti. Sababu kuzimu si mbaya kuliko dhambi. Dhambi ni mbaya kuliko kuzimu. Nataka niseme hivi sasa, dhambi ni mbaya kuliko hata shetani. Utashtuka tena kwa hilo, eh? Dhambi ni mbaya kuliko hata shetani. Dhambi ni mbaya kuliko hata mapepo. Dhambi ni mbaya kuliko hata kuzimu. Kwa hiyo tunapoongea kuzimu, tunaongea kuhusu tunda la dhambi, mshahara wa dhambi. Kwa hiyo unapofanya dhambi, mshahara wake sasa ndio kuzimu. Sasa unaposema kwamba huu mshahara ni wa milele, eti hii kuzimu ni ya milele, maana yake huu mti pia ni wa milele. Kuzimu ni tunda ambalo limezaliwa na mti unaoitwa dhambi. Sasa dhambi siyo ya milele. Dhambi ilianza mbinguni kwa ndugu yetu Lusifa, ambaye alikuwa ndugu yetu wa imani. Lusifa kwa sasa ni adui yetu, Shetani. Ni hapo ambapo dhambi ilianzia. Kwa hiyo dhambi siyo ya milele, na matunda na mshahara wa dhambi huwezi ukawe wa milele. Kwa hiyo kuzimu ipo, iliumbwa na Mungu na ina mwisho wake. Watu wanaofariki na kwenda kuzimu wataugua muda mrefu, lakini mwishowe watageuka kama majivu. Kwa hiyo kuzimu sio kuzimu ya milele. Remove that from your mind from today. Sema amen. Haleluya. Nataka sasa tuingie. Haleluya. Sababu unaposema kwamba kuzimu ni ya milele, ina maana unataka ufanye shetani kuwa Mungu wa milele, na shetani hataishi milele. Ukisema kuzimu ni ya milele, unamaanisha kwamba katika dhambi kuna uzima wa milele, na katika dhambi hakuna uzima wa milele. Uzima wa milele ni mmoja tu ambao unapatikana ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni ndani ya Yesu peke yake ndio kuna uzima wa milele. Kwa hiyo wafanya dhambi hamtaishi milele. Wataka uishi milele ni sisi wa Kristo peke yetu ndio ambao tutaishi milele. Narudilia tena, katika dhambi hakuna uzima wa milele. Katika dhambi kuna mauti, mauti ya mwili, mauti ya nafsi, ndo yanalala katika dhambi. Kwa hiyo wataka kwenda pale kuugua katika ule moto, hawataugua pale milele. Amina, hapana. Haleluya. Na nimegundua hili swala ni nini? Ni swala la umaskini wa lugha ya Kiswahili katika tafsiri ya Biblia. Sababu nimegundua mambo kama haya sana katika maswahili katika makanisa ya Uswahilini, katika makanisa yanayotumia tu Biblia ya Kiswahili. Ni kama kuna changamoto nyingi sana kuhusu hili, kuhusu mambo kadha wa kadha. Unajua, kusoma Biblia nyingi na tafsiri tofauti ni vizuri zaidi, sababu na lugha tofauti ni vizuri zaidi, sababu vinakupa uelewa mzuri zaidi wa kitu. Ndio maana kuna walimu. Kwa hiyo sikilizeni basi, semeni amen. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Tutaongea kuhusu haya maneno forever, forever and ever, everlasting, without end, eternity. Haya maneno yote tutayagusa, na bado nimetumia dakika 8, na maana bado nina muda wa kutosha. Tutayagusa yote na tutaongea kwa nini tafsiri ilikuja hivyo katika lugha ya Kiswahili. Sababu katika lugha ya Kiswahili haya maneno yote wameyatafsiri tu na neno moja, milele. Milele na milele, milele tu, neno moja tu, milele, wakati ni maneno tofauti. Amen, semeni amen, haleluya. Kwa hiyo nimeanza kabisa kuambia ya kwamba kuzimu siyo ya milele. Kuna mtu mmoja alikuwa anajidanganya akaniambia hivyo kwamba kama nyinyi Wakristo mtaishi milele mbinguni, na sisi wapagani pia tutaishi milele kuzimu. Nikamwambia kuzimu hamuishi milele. Kama unafanya dhambi ukitumainia ya kwamba utaishi milele kuzimu, maana yake unajidanganya. Sababu hiyo conception ndio imekaa sasa katika akili za watu, wakiendelea katika maisha ya dhambi, wakiamini ya kwamba na wao pia kuzimu wataishi milele, ingawa itakuwa katika shida, lakini kwanza wataishi milele. Sababu kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, embo mfano kama sisi wa Kongo hapa, hii si ni kuzimu tu. Kwa hiyo huyu jamaa akadharau nchi yangu kama kiasi hicho.
Akasema kama sisi wa Kongo tunafariki kila siku, tuna matatizo magumu, hii si ni kuzimu tu. Kwa hiyo kama kuzimu tutaishi milele kwa staili hii ya Kongo, haina shida, mimi naenda zangu kuzimu. Nikamwambia listen my friend, sio hivyo. Kuzimu utapata shida nyingi mno, matatizo mazito mno, na yatakuwa yakibadilika baada ya kila sekunde, na hautaishi milele. Utapata matatizo kwa muda kadhaa, lakini mwisho utageuka kama majivu na utakuwa mwisho completely. Sema amen. Haleluya. Sasa nafikiri tuende sasa tuanze kusoma maandiko. Nimeshawaeleza kwamba katika dhambi hakuna uzima wa milele. Katika dhambi kuna mauti. Ni Biblia imesema. Sijui hapo paka lazima nisome, nafikiri hapana. Sababu sote tunafahamu hilo kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Hebu subiri nianze katika kitabu cha Ezekieli. Fungua pamoja na mimi tuanze sasa katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 18. Unajua haya sikutaka kuyasoma sababu nafikiri sote tunayafahamu. 18:4. Naanza kusoma hapo, inasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Nasoma katika lugha ya Kiingereza. Behold, all souls are mine, either the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. The soul that sinneth, it shall die. Ukubali kwanza hilo kwamba kuna kifo cha nafsi. Amen. Na ukishaamini tu hilo inatosha. Kuna kifo cha nafsi. Hii sio kuungua, ni kufa. Hebu tuongeze kidogo katika kitabu cha Warumi 6:23. Warumi 6:23 inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kisha unaambia eti karama ya dhambi pia ni uzima wa milele. Hiyo haiwezekani bwana. Huwezi ukaishi milele kuzimu. Hapana. Kuzimu utapata shida tu, taabu. Sababu na kuzimu itapita, na mbingu itapita, na nchi itapita. Hakuna kitakachobaki hapa. Hivi vyote tunavyoona vyote vitapita, kutakuja vitu vipya. Sasa iweje wewe utaishi kuzimu milele? Kwa mantiki gani? Sababu nimeeleza tangu mwanzo, katika umilele hakuna mwanzo. Katika umilele hakuna mwisho. Umilele upo tu. Mwanzo na mwisho ni sehemu ndogo katika umilele. Umilele haujaanza, umilele upo, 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 upo. Na mpaka hivi tunaendelea katika umilele. Kwa hiyo ukitaka kuniambia kwamba kuzimu ni ya milele, means unataka useme kwamba shetani ni wa milele. Hiyo haiwezekani. Sababu Bwana aliandaa kuzimu. Unasikia Bwana aliandaa umilele? Hapana. Na Bwana hawezi andaa umilele, ila aliandaa kuzimu kwa ajili ya shetani na malaika zake. Ina maana kuzimu iliandaliwa, ni kitu ambacho hakikukuwepo, kikaandaliwa, kikaumbwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Na kuzimu imezaliwa na dhambi. Kwa hiyo unaposema kwamba kuzimu ni ya milele, maana yake unataka kusema dhambi ni ya milele. Mungu alikuwepo kabla ya kabla ya kabla ya kabla dhambi kuanza. Na hiyo ndio umilele wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa milele, ya umilele, sio kuzimu. Tatizo ni umaskini wa lugha ya Kiswahili. Hebu twende, tuanze polepole. Naamini leo mtaelewa. Baki tu sikiliza mpaka mwisho. Utaelewa kwamba kuzimu sio ya milele kama ile tunayofakia, milele ya eternity. Tutafika kwenye haya maneno. Tutafika kwenye Ufunuo 20:10. Tutafika kwenye Marko 9:41. Lakini subiri tuanze hapa kwanza. Twende katika Warumi 6:23. Tumesha pasoma hapo, ambapo umesikia vizuri ya kwamba uzima wa milele uko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Na mauti ni nini? Mauti ni kifo. Kifo ni nini? Kifo ni kupotea kabisa. Ndio mshahara wa dhambi.
Huwezi ukakae kuzimu milele, haiwezekani. Ndani ya dhambi hakuna uzima wa milele. Ndani ya dhambi kuna kifo, kuna mauti. Acheni kufanya dhambi kwa mantiki kwamba mtaishi milele kuzimu. Hapana, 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 mtageuka kama majivu. Hiyo ndiyo Biblia. Watu wengi wamekaa hivyo, wamewaza hilo kwamba tutaendelea kufanya dhambi sababu tutaishi kuzimu milele. Nani amekwambia utaishi kuzimu milele? Kuzimu itapita, mbingu itapita, dunia itapita, na kuzimu itapita. Kuzimu sio ya milele bwana. Unataka kuniambia kwamba shetani ni wa milele? Twende. Mauti ya pili yapo katika kitabu cha Ufunuo 20:14. Tufungue hiyo hiyo Ufunuo 20:14. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi: mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Mauti na kuzimu zikatupwa katika nini? Katika ziwa la moto. Hiyo ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Mauti na kuzimu zitatupwa katika ziwa la moto. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na kazi ya moto ni nini? Ni kuteketeza. Sio huu ambao ni wa sasa, huu bado. Moto hupo wa kuteketeza na kumaliza kabisa. Ufunuo 21:8 inasema hivi, sikiliza vizuri hapo. Ufunuo 21. Bali waongo na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo unaposikia mauti ya pili, fanya reference kwenye mauti ya kwanza ambayo ni mauti ya mwili. Mauti ya mwili inapoteza mwili kabisa completely, na mwili hauonekani tena. Ndio mauti ya kwanza. Na mauti ya pili nayo ndio mauti ya nafsi, kama tulivyosoma katika Ezekieli 18:4. Nafsi itendayo dhambi ndio itakayohukumiwa. Nafsi itendayo dhambi itakufa, sio eti itaugua au itakufa. It will die. Kwa hiyo kifo cha nafsi ni kweli. Sawa ndugu zangu, haleluya. Na mauti ndiyo mwisho wa kila jambo. No, Ufunuo 20:14. Ufunuo 20:14 inasema hivi: mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa. Ina maana zimefika wapi? Mwisho. Hii sasa ndio imetafsiriwa vizuri katika Wakorinto wa kwanza 15:18, ambapo sasa nataka nisome Wakorinto wa kwanza 15:18. Sikiliza sasa hapa kwa makini pia. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahusishwa. Katika Adamu wa kwanza watu wamekufa. Ukisikia kufa, manake ni kutengana na Mungu milele, ni kupotea completely. That is what is going to happen to those people. Sema amen. Na vesi nyingi tu zimeonyesha hilo. Yaani nashangaa mtumishi mwenzangu, unauliza eti kama kuzimu sio ya milele. Hey, yani mtumishi, mchungaji, yani unaamini hao wote watu wanatenda dhambi wataishi milele? That is very dangerous. Watu wataishi milele? Yani afanye dhambi hapa alafu aishi milele kuzimu? Yani unaamini kuzimu ni ya milele? Hizi pepo zote zitadumu huko milele? Hapana my friend. Baada ya hukumu ya kiti cheupe, kuzimu yote itakuwa complètement anéantie. Ça sera l'anéantissement total de l'enfer. Hivyo ndivyo inaongelewa katika lugha ya Kifaransa. Anéantissement total de l'enfer. L'enfer sera complètement anéanti.
Na ndiposa sasa sisi tutawatawala hapa baada ya hukumu ya kiti cheupe. Sema amen. Usiwaze wala usifikiri kwamba kuzimu itabakibaki pale tu. Kuzimu, hivi mnajua kuzimu ni nini jamani? Kuzimu si ni matunda ya dhambi. Ukiniambia kuzimu inabaki pale, ina maana dhambi inaendelea. Na kazi ambayo Yesu alikuja kufanya ni kumaliza dhambi. Sababu dhambi ni mbaya kuliko kuzimu. Dhambi ni mbaya kuliko hata shetani. Mbona Zaburi nyingi tu zimeongea hilo? Tuanze kwanza kwenye Zaburi 136. Zaburi 136. Okay, naenda hapa kwenye Zaburi 1 3 mpaka 6 inasema hivi, sikiliza. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzahao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake alinyauki. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Wenye haki ndo ambao Bwana anajua njia yao na mahali watakaa. Wasio haki watapotea completely. Nani alikwambia kwamba kuzimu ni ya milele? Mtu asikudanganye bwana. Unaniambia, oh, mbona imeandikwa katika Ufunuo 20:10? Oh, mbona imeandikwa katika Marko? Tutafika hapo, subiri, tutafika hapo. Na kueleza kwanza, baadaye tutafika hapo. Ili muwe na imani thabiti kwenye neno kamili la Mungu. Haleluya. Naenda sasa katika Ufunuo, Zaburi hiyo hiyo 37. Ya 37, Zaburi. Uko wapi Zaburi? Aya, Zaburi 37 na mstari wake wa pili. Inasema hivi, sikiliza vizuri hapo. Zaburi 37, 37 na mstari wake wa pili. Inasema hivi: maana kama majani watakatifu mara kama miche mibichi watanyauka. Sikiliza, naendelea. Maana kama majani watakatika, mara kama miche mibichi watanyauka. Wanani hao wasiomtumainia Bwana? Watanyauka. Kama majani watakatika mara kama miche mibichi watanyauka. Hivi hujaelewa hapa jamani? Moto utawaunguza kweli kweli mpaka watanyauka na kumalizika. Ndio nimekwambia hili limeongelewa sana katika vitabu vya Zaburi. Amen, amen. Haleluya. 9:10 Zaburi. Naenda hapo tena katika 9:10. Hatujakuja kwenye Agano Jipya. Zaburi 9:10 inasema hivi, sikiliza. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mwimbieni Bwana akaaye Sayuni, yatangazeni kati ya watu matendo yale. Maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka, hakukisahau kilicho cha wanyonge. Amen. Kilicho cha nani? Cha wanyonge. Bwana hakukisahau. Naruka hapo naenda kwenye 20. Bwana usimame, mwanadamu asipate nguvu, mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana uwawekee kitisho mataifa, na wajijue kuwa ni binadamu. Sababu hiki kitisho ambacho Bwana amewekea mataifa ni kitisho cha kupotea completely, cha mtu yeyote asionekane. Ndo mfano ambao Yesu alitoa katika Mathayo 13:28 hadi 30. Yale makapi yakiunguzwa, yanaunguzwaga na yanapotea na kunabaki tu majivu. Sema amen. Sasa naomba turudi hapa. Turudi hapa sasa kwenye hili swala ambalo nimewaambia, moja ya miongoni mwa matatizo mazito ni tafsiri ya Kiswahili. Ni umaskini wa lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili imetafsiri haya maneno yote milele, wakati ni maneno tofauti. Yaani forever imetafsiri milele, forever and ever Biblia ya Kiswahili imetafsiri milele, everlasting imetafsiri milele, without end imetafsiri milele, eternity imetafsiri milele, wakati haya maneno ni maneno tofauti. Sasa confusion ya watu iko wapi? Amen. Ambapo watu wanafikiri ya kwamba kuzimu watu wataishi milele. Hakuna, watageuka kama majifu. Yani I'm telling you, watu hawaonendo, watageuka kama majifu na tutakanyaga majivu yao. Subiri tusome kwanza hapo pia kabla hatujaenda. Malaki 4:3. Sikia, Malaki 4:3 inasema hivi: nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majifu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Tutakanyaga waovu, watakuwa majifu chini ya nyayo za miguu zetu. Kisha unasema wataishi milele kivipi? Wao watatengana tu na Mungu milele, sababu hawataonana na Mungu. Na tukienda mbali zaidi, sikiliza basi kabla sija nani, tukienda mbali zaidi, haiwezekani mwenye dhambi kuishi milele. Haiwezekani, it's impossible. Kwanza, uzima wa milele hauko ndani ya dhambi, sababu shetani hana uzima wa milele. Aliye na uzima wa milele ni Mungu peke yake. Sasa mwenye dhambi ambaye mshahara wa dhambi ni mauti ataishije milele? Sasa sikiliza jinsi gani haiwezekani mwenye dhambi kuishi milele. Watu wanaookoka, usifikiri wanaokoka kwa bahati nasibu. Yesu alisema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na nani? Na Baba. Umilele hauna mwisho. Sijui nakosa ubao jamani. Ningelieleza hili kwa njia nzuri zaidi ambayo nataka nilieleze. Lakini hata kama sina ubao, wacha nijaribu. Umilele hauna mwisho, hauna mwanzo, hauna mwisho. Are you hearing me? Nasema umilele hauna mwanzo, umilele hauna mwisho. Sasa wale wanaookoka kuja kwa Yesu wanapopokea uzima wa milele ni watu ambao walikuwa katika viuno vya Yesu kabla hata hawajazaliwa. Maana yake ipi? Listen. Hii ndo maana Yesu alisema hakuna ajaye kwangu asipovutwa na Baba. Sababu sisi ambao ni Wakristo ambao tunaokoka, msifikiri ya kwamba tumeokoka leo, wala msifikiri ya kwamba tuliokoka baada ya miaka 10 iliyopita. Hapana. Mungu alitujua sisi ya kwamba tutakuja kuokoka kabla hata hatujazaliwa. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa katika viuno vya Mungu wa milele kabla hatujaanza kuishi maisha ya mwanzo na mwisho. Ina maana katika lugha nyingine, ambaye hakuwa katika viuno vya Mungu hawezi akaishi milele, sababu hakutokana na Mungu. Maisha ya milele, iwe ya taabu, iwe ya raha, iwe ya magumu, iwe ya furaha, yako tu ndani ya Yesu peke yake. Sasa hivi gisi umilele ulivyo kama mduara, hebu wacha nichore. Mnaona? Okay, mnaona mduara huu? Sawa, good. Huu ndo mduara. Tuseme kwa mfano, jamani, nafikiri mnaona vizuri. Umilele uko kama huu mduara, hauna mwanzo, hauna mwisho. Sasa mwanzo na mwisho ndo kama hapa, unaanza hapa, unaishia hapa. Sasa wewe kama Mkristo uko katika mtindo mmoja wa umilele. Sasa ukaja ukazaliwa hapa, ukafariki hapa, baadaye unaendeleza ule ule umilele. Ina maana mwanzo na mwisho ni sehemu tu katika umilele, lakini sio mwanzo na mwisho wa umilele. Unaona jinsi gani ni vigumu mtu ambaye hakuwa wa umilele kuishi milele, sababu wewe sio uzao wa Mungu. Atendaye dhambi, amekufa katika dhambi, ameenda kuzimu, sio uzao wa Mungu, ni uzao wa shetani. Na aliye na uzima wa milele peke yake ni Mungu. Sasa how comes wewe uishi milele ambaye hukutoka kwa Mungu? Haiwezekani. Ndio maana ni vigumu asiyekuwa wa Mungu kuokoka, na haiwezekani Mkristo kupotea.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitujua kabla misingi ya dunia ije kuwepo, na tulikuwa katika viuno vyake kama watoto wake. Hivyo unanipata vizuri? Unanielewa sasa gisi gani haiwezekani mtu ambaye ni wa shetani kuishi milele? It is impossible, sababu baba yake shetani hana uzima wa milele. Sababu kuna watu ambao wanatembea lakini wana ADN za shetani ndani yao. Kuna watoto wa shetani, kuna wana wa ibilisi ambao wao zambi kwao ni nzuri, hawaogopi zambi. Kama vile baba yao shetani hakuogopa dhambi, na wao pia hawaogopi dhambi, wanaikula kama vile chakula. Hao hawana ADN za Mungu ndani yao, na uzima wa milele unalala tu katika Mungu peke yake. Hata shetani hana uzima wa milele. Ndo maana Bwana aliandika majina ya walio wake katika kitabu cha uzima wa milele cha Mwana-Kondoo, sababu katika hicho kitabu majina hayavutwi tena. Sasa mfanya dhambi ataishije milele? Haiwezekani. Aya, naomba turudi basi, nimesema huko tu tunaweza tukaende mbali zaidi. Sasa tufungue katika Ufunuo 20, 10:20. Fungua sasa pamoja na mimi Ufunuo 20:10. Tusome hiyo vesi sasa. Hiyo vesi inasema hivi. Ufunuo 20, Apocalypse chapitre 20 verset 10. Inasema hivi. Apocalypse 20:10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kibiriti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Sasa ukisoma hapa utafikiri labda yale mateso ni ya milele na milele. Utafikiri labda hii milele ndio ile ya eternite. Ndio maana niliwaambia kuna tatizo katika tafsiri ya Biblia kwa lugha ya Kiswahili. Kiswahili ni lugha maskini. Hebu twende sasa katika Kifaransa. Twende kwanza katika Kiingereza. Kiingereza tu anasema hivi: and the devil that deceived them was cast into the lake of the fire and the brimstone, where the beast and the false prophets are, and shall be tormented day and night forever and ever. Forever and ever. Sasa unajua maana ya forever? Nimefungua mimi, nimeingia Google, nikaandika Google, what the difference between eternity and forever. Sikiliza, huyu sio hata mimi, ni Google. Mimi sijatengeneza Google. Wameandika hivi. Imeandikwa hivi: eternity, yani eternite. Si mnajua eternite jamani, naongea tena Kifaransa. Eternite maana yake milele. Eternity, eternal means always. Eternal means always lasting without a beginning or an end. Wewe Google tu, andika maana what difference between eternity and forever. Hii ni Google inasema, sio hata mimi. Inasema eternal means always lasting without a beginning or an end. Think of eternal or existing outside of time. Kitu ambacho kina exist outside of the time. Yani eternity, katika umilele hakuna time. Wakati forever, wakati ambapo forever inaonyesha muda wote katika mwanzo na mwisho. Isije kama mnaelewa. Na eternity inaonyesha bila muda. Yani tukianza kuongea kuhusu eternity hakuna muda tena. Sababu huu muda, siku, mwaka vinaishia katika mwanzo na mwisho. Lakini katika umilele hakuna muda, hakuna siku, hakuna mwezi, hakuna mwaka. Sasa forever ina estimate. Forever maana yake mwanzo na mwisho, milele. Forever ni milele katika ule muda wake wote. Sikiliza sasa verse hiyo hiyo ya Ufunuo 20:10.
Katika lugha ya Kifaransa. Mimi nasoma sasa ili muelewe hiyo verse vizuri. Katika lugha hiyo ya Kifaransa, Ufunuo 20:10. Kifaransa inaandikwa hivi. Nasoma. Et ils montèrent sur Ufunuo 10 inaandikwa hivi. Et le diable qui les séduisait fit jeter dans l'étang de feu et de soufre, où sont la bête et les faux prophètes, et ils seront tourmentés jour et nuit au siècle des siècles. Mnasikia sasa? Hicho ndio Kifaransa. Siècle des siècles, c'est ça forever. Sasa tafsiri ya Kiswahili wakasema tu milele, wakati Kifaransa kinasema siècle de siècle na Kiingereza kinasema forever. Haya maneno mawili ndio ambayo yanaambatana. Siècle ni muda mwingi sana, ni muda mrefu sana. Siècle de siècle veut dire c'est un long temps, mais siècle iko na mwisho. Siècle n'est pas éternel. Siècle sio ya milele. Siècle ina mwisho wake. Naelewa vizuri hapo. Mais ça sera des siècles et des siècles, lakini ina mwisho. C'est very simple, ndugu zangu. Naamini mnaelewa sasa vizuri hapa. Amen. Naamini sasa mnaelewa vizuri hapo kwamba kuzimu sio ya milele. Umilele wa Mungu uko katika eternity peke yake, na huu umilele hauna mwanzo na hauna mwisho. Mais l'enfer durera des siècles et des siècles. Mais ces gens finiront par être complètement anéantis. Amen. Tusome kidogo katika Zaburi 37. Zaburi 77. Kuna mtu ameniandikia hapo. Zaburi 37. Zaburi 37, 37. 10. Nafikiri tulikuwa tumeshapasoma hapa, lakini napenda tukaparudilie tena. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo. Hii ndo Zaburi na hii ndo Biblia. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwepo, atapaangalia mahali pake wala hata kuwepo. Asiye haki mahali pake ni wapi? Si ni kuzimu. Kila mtu asiye haki mahali pake ni wapi? Ni kuzimu. Eti hata kuwepo tena. Mwenye haki atapotea, atapotea. Amen. Na huyu atapotea completely. Na huu ndo mtengano wa milele wa asiye haki na Mungu. Ya Zaburi 3:19. 3:19. Nani? Wa Filipi, kumrazi, sio Zaburi. Wa Filipi 3:19. Inasema hivi, naomba usikilize pia hapa. Mwisho wao ni uharibifu. Sasa hii tutasoma kwa Kifaransa na Kiingereza pia. Mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedhea yao. Wani hao mambo ya dunia. Mwisho wao ni nini? Ni uharibifu. Kiingereza kinasema hivi: whose end is destruction, whose God is their belly and whose glory is in their shame, who mind all things. Destruction, yani mwisho wao huu uharibifu, maana yake destruction, yani sijui mnajua maana ya destruction. No, laisse-moi lire en français. Anéantissement total, yani kuharibisha kabisa, kupoteza, isiwepo. Philippe 3:19. Nafungua katika Biblia ya Kifaransa. Philippe, Biblia ya Kifaransa hii 3:19 inasema hivi. 3:19. Leur fin sera la perdition. Ils ont pour Dieu leur ventre, ils mettent leur gloire dans ce qui fait leur honte, ils ne pensent qu'aux choses de la terre. Perdition totale, anéantissement total. Sema amen. Kwa Hiyo milele inayotumiwa hapa katika hii tafsiri ya lugha ya Kiswahili ni milele ya a certain period of time, ni milele ya siècle de siècle. Lakini kuzimu kama kuzimu, na watu watakaugua kuzimu hawataugua milele, yani na wao wawaishi milele? Hapana, wataugua kwa muda mrefu, de siècle et de siècle, ila baadaye tena wote watapotea. Semeni ame jamani. Nafikiri angalau hapa tumeelewa nini maana ya kuzimu ya milele. Ukweli ndo huo, ni kwamba Bwana hakuumba kuzimu ili kwamba ikae milele. Hapana. Bwana aliumba kuzimu, na Bwana hakuumba dunia ikae milele, hakuumba mbingu ikae milele. Hivi vitu vyote vitapita na vyote vitatakaswa. Kama hebu just ask yourself jamani, wewe ni mtumishi mwenzangu kwa mfano, kama dunia itapita, kama mbingu itapita, alafu ndo kuzimu ibaki? Just ask yourself. Kama mbingu itapita, unaamini mbingu itapita, si ni hivyo? Okay. Unaamini dunia itapita, si ni hivyo? Okay. Sasa kuzimu ndo ibaki? Ni mambo hata akilini hayaingii. Ni kwa vile tu Biblia ya Kiswahili ilitafsiri vibaya, ikaleta tafsiri mbovu. Lakini hakuna kitu kama hicho kuzimu ya milele. Ça n'existe pas nulle part. Biblia ya Kiswahili ikatafsiri hilo neno vibaya. So unaona tumesoma ya Kifaransa tofauti, tumesoma ya Kiingereza tofauti. Ile eternite ni ya Mungu peke yake. Na haswa zambi ndo mbaya zaidi tena zaidi tena zaidi tena zaidi. Kwa hiyo zambi haiwezi kawa ya milele. Haiwezekani. Kiswahili tu ili neno la ever and ever, everlasting, without end, eternity, hayo imetafsiri yote milele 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 milele. Wakati sio hivyo. Sasa wangetafsirije watu wa Kiswahili kama wasingetafsiri hivyo tu? Hawana namna nyingine ya kutafsiri. Lakini watu hawataugua kuzimuni milele bila mwisho, yani ni hapana, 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 hapana. Watapotea, watageuka kama majivu, na tutakanyaga majivu yao huku tukimshukuru Mungu na tukisonga mbele. Na tumesha wasomea kwamba nafsi nayo inakufa. Sasa kama nafsi inakufa, ni nafsi ipi itakayokufa? Hebu niambie, nafsi gani sasa itakayokufa? Biblia inasema ni nafsi itendayo dhambi. Nafsi itendayo dhambi itakufa. Sasa kama nafsi itendayo dhambi itakufa, vipi tena iishi tena milele? Sio mwili utendao dhambi, ni nafsi itendayo dhambi. Sasa unawazaje tena iishi milele? Na Biblia ishakwambia kwamba itakufa. Yesu hakusema kwamba nafsi itendayo dhambi itaishi milele, lakini katika shida. Yesu hakusema hivyo. Umilele uko ndani ya Yesu peke yake. Nafsi itendayo dhambi itakufa. Wale watu wataugua moto muda mwingi, lakini mwishowe completely wataenda na watamalizika kabisa. Kwa hiyo kifupi, kuzimu sio ya milele. Milele imo tu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kuzimu c'est pour des siècles et des siècles. L'enfer c'est pour des siècles et des siècles. Je pense que vous m'avez bien compris. Na il finira par être anéantissement total de l'enfer. Ni sisi peke yao wa Kristo ndio tutaishi milele. Peke yetu ndio ambao tutaishi milele. Lakini usitende dhambi ukifikiri kwamba utaishi milele. Hapana. Na ni mtumishi nani huyu atahubiri hivyo ya kwamba watenda dhambi nao wataishi milele? Sasa why are we Christian? Kama sisi tunaishi milele na watenda dhambi nao wataishi milele, then what are we doing? Huyu ni roho gani atakufunulia hivyo? Eti watenda dhambi wataishi kuzimu milele. Milele ina maana kuzimu ilikuwapo kabla ya dhambi. Hey, sasa wataishije milele? Haiwezekani. Bwana akubariki sana mbele. Bwana wabariki sote na karibuni tena. Naamini tuna mwendeleo wetu ambao ni mafundisho ya Roho Mtakatifu. Tutaendelea baadaye. Asanteni jamani, Bwana wabariki. Shalom.